Halo, unaongea na Uswege?
Nani?
Naongea na
This is Rayvanny Vanny Boy.
Afadhali. Kwanza kaka, hongera sana, naona mziki wako unazidi kwenda vizuri na Next Level nayo inazidi kusonga.
Sifa kwa Mola wangu Maulana.
Kwa kweli anastahili sifa. Lakini pia Rayvanny, juzi tuliona Baba Levo alitupostia video ya gari kali hivi V8, akasema ni ya kwako. Ile gari ni ya nani?
Gari ya bosi wangu.
Acha bwana.
Oh my, oh my, I don't like.
Gari ya bosi wako wakati tumeona kabisa imepaki pale Next Level kaka. Alafu Rayvanny wewe kama uliweza kujenga lile nyumba la kifahari, manake hata V8 ni kitu kidogo kwako.
Swala la nyumba na gari mimi bado.
Acha bwana. Yaani tatizo lako wewe Mnyakyusa, haupendi kujikweza, haupendi show off. Lakini mi naomba nikupe hongera kwa kununua V8.
Mungu mwema baba.
Mungu ni mwema siku zote. Na kitu kingine Rayvanny, kama hujajua, sisi ndo tunaendesha magari, wewe hauendeshi gari kabisa.
Nasukuma ndinga.
Kwa sababu kwanza ipo juu. Lakini wewe ulivyoijaribisha V8 umeionaje?
Chombo iko fiti, speedy high.
Hapo kwenye spidi sina wasiwasi nayo kabisa. Vipi kwenye mandhari ya ndani?
Siti cover carpet, sio za kubangaiza.
Sawa sawa.
Mziki juu.
Acha bwana. Kwa hiyo umo ndani kuweka mziki, sijui kapeti, imekukosti kama shilingi ngapi?
Muulize Dick Sound akupatie mawaidha.
Sawa, nitamuuliza ili na mimi siku nikipata gari niende. Kwa hiyo hapo Rayvanny, hilo ndinga lipo tayari kwa ajili ya safari ya kwenda popote.
Girl full wese ni nduki Mbeya mafinga.
Ayayaya, na safari ya Mbeya ilivyo tamu, manake lazima ukaipitishe pale kwenye
Kwenye mlima Kitonga hiyo.
japo wewe sikushauri uwe na mwendo ule kama wa Diamond ule wa
Kasi kasi, speed 120.
yani wewe kuwa tu na mwendo fulani.
Mwendo wa kuvimba.
Yes, kwa sababu ni V8 hilo. Lakini wewe Vanny Boy, utaweza kweli kulihudumia mafuta hilo V8 wewe Vanny Boy?
Gari ni full tanki, nimeshatoka benki.
Kama unatia full tank hapo uhakika, maana kwanza AC ya kutosha. Hata ukiwa kwenye foleni watu wanakuangalia
Wananiona 50 centi.
kabisa. Sasa na baada ya hizi tetesi za kwamba umenunua V8, si warembo wameanza kukutafuta sana. Akina nani?
Kuna kina Rosie Visosa.
Nilijua tu lazima wawepo waomba lifti.
Wakiomba lift ogopa.
Na hata ningekuwa mimi mwenyewe ndo mwenye V8 nisingewapa. Na vipi kuhusu haters baada ya wewe kununua V8?
Hawamini nikipita wanaomba picha na mimi.
Wao tena. Ila watu kwa unafiki. Na vipi mitandaoni huko, hizi peji za udaku, sijui online media,
Yani bongo nzima makelele.
kila kona wanaongelea gari yako. We mwenyewe unajisikiaje?
Minaji dai dai dai.
Lazima ujidai, kwa sababu kwanza wewe ndo unakuwa msanii mwenye ndinga kali kuliko wote. Sio sijui Mbosso, sio Harmonize, sio Marioo, sio Alikiba,
Paka yule anajita simba.
wote. Kwa sababu hii V8 huwa wanamiliki watu fulani hivi
Wanaume wenye mali wenye fedha.
yeah, ambapo na wewe ni miongoni mwao. Japo wanaweza wakawa hawajakuelewa. Wanaume wenye fedha ni wanaume gani?
Wenye mapesa vogi na malambogi.
Sawa sawa. Na unajua bei ya V8 inafika mpaka milioni mia ngapi huko? Sasa sijui gari za wasanii wengine huwa zinafika bei ngapi.
Zao zinafika mpaka laki.
Yaani ni huzuni. Japo unajua kuna wengine hawatofurahia kuona Vanny Boy ana V8.
Wenye uchungu wakazae.
Habari imewafikia. Hebu kwanza tuachane na yote Rayvanny. Hebu nipate lift kwanza kwenye hiyo V8.
Ukiomba lifti na kudai.
Sasa si itakuwa kama daladala hiyo. Yaani mimi ninachomaanisha, kama vipi tupange mtoko twende sehemu.
Tukitoka na kuja na kundi, gharama zote juu yangu mimi.
This time nimechange. Nakuja mwenyewe. Maana yake hata humo kwenye V8 tutakuwa tuko wawili.
Mimi nawe
Ndiyo maana yake. Yaani kwanza ukinibeba kwenye V8, hujua Watanzania watashangaa.
uje nikubebe washangae.
Acha nijiandae nije. Na nikifika staki story nyingi. Ni kupanda kwenye V8.
Kisha tufunge safari itayochukua masaa.
Hebu nipe dakika 5. Hey, hongera sana kaka.
Usinishike we utanichafua.
Samani. Lakini bonge la gari. Si unaweza ukaniazima nika drive hadi pale mwisho wa mtaa?
Siazimishi haifai.
Haina shida. Mimi hata kupanda tu kwangu ni jambo la kihistoria.
Sasa mbona haiwaki? Sinaweza nikaenda kwenye Vitz kule nikachukua waya tukaja kuboost betri wake.
Blaza usilete waya, sitaki kubusti betri.
Sasa tutaondokaje?
Sukuma ndinga, sukuma ndinga.
Nikasukume kule nyuma. Haja asukume Mac Voice.
Call me murderer.